Nakukaribisha wewe ambaye unaweza kusikiliza kipindi hiki cha Hekima ya Mungu kutoka kwa Apostle Elia Kulwa Lukuba. Ninapenda kuzungumza na wewe kwa maisha haya kwenye engo hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Watu wengi tumekuwa tukitoka eneo moja kwenda eneo jingine, mara nyingi tumekuwa tukitangaza na kuchafua kule tulikotoka. Mtu aliyetoka kwenye mahusiano anachafua sana kwenye mahusiano aliyokuwa nayo awali, na mtu aliyetoka kwenye taasisi kwenda taasisi nyingine anachafua sana kutoka kwenye taasisi aliyotoka. Aliyetoka kwenye huduma kwenda kwenye huduma nyingine anachafua sana kule alikotoka. Hii sio njema na wala haiwezi kukujenga, bali inakubomoa. Jambo jema kabisa litakalokusaidia katika maisha yako ya sasa na ya kesho na ya baadaye yako ni kukubali kwamba ni wakati na majira imefika umetoka mahali hapo, au ni wakati na majira yamefika unaondoka juu ya maisha ya huyo mtu. Kuna mazuri mengi uliyapata ukiwa kwake, kuna mazuri mengi uliyapata kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo huduma, kwa hao watu. Sio kwamba yalikuwa ni mabaya tu, lakini mengi mazuri yalikuwa kwenye maisha yako. Na unapotangaza mabaya na kuchafua, ni kwamba Biblia inasema mnavyopenda kuwatendea wengine, mnavyopenda kutendewa, watendeni wengine vivyo hivyo. Unavyopenda kupata heshima, jina lako lisichafuke, jina lako lisiharibiwe, tafuta sana namna ya kufunika mabaya yaliyotokea kwa watu au kwa taasisi uliokuwa nayo. Usimame kama wewe kwa wakati na majira mapya na msimu mpya, kwamba yale yamepita na yamekuwa ni mambo mengine tena. Lakini leo watu wanaharibu baada yao kwa kusema mambo mabaya kwa mtu aliyekuwa naye, kwa mwenzi aliyekuwa naye, kwenye taasisi aliyokuwa nayo, kwenye maisha, ana kila namna ya kuchafua. Kufanya hivyo kwa kuweka mbele masilahi yake binafsi na kutafuta kibali. Hiyo ninakwambia kabisa, hicho sio kibali. Unavyosema mabaya kwa watu wengine, hao watu nao wanatafuta mabaya kwako, na wakiyaona mabaya, kesho na kesho kutwa utajikuta kabisa hao watu wameondoka kwenye maisha yako. Jifunze kusema mazuri ulikotoka, na kama hauwezi kusema mazuri ulikotoka, wewe nyamaza na kusema ulikuwa ni wakati wa kutoka. Usichafue, kwa sababu huyo unayemchafua kesho anaweza kuwa msaada kwako. Hiyo taasisi unayoichafua kesho inaweza kuwa msaada kwako. Hiyo huduma unayoichafua kesho inaweza kuwa msaada kwako. Na mara nyingi msaada utakapouhitaji utapata aibu ya kuwahitaji wale watu kwa sababu ya uchafu na uchafuzi uliofanya kwa wale watu, kwa maneno ya uzushi, kwa umbea, kwa ufaraka, kwa kubomoa kila namna. Ili uweze kutengeneza kesho na kesho kutwa yako, sema mazuri na ukubali kwamba ulikuwa ni muda wa wewe kuwa kwa wakati huo, na wakati mwingine umefika wa wewe kutoka kwa watu hao au kwenye taasisi au kwenye maisha ya huyo mtu. Ukifanya hivyo unatengeneza kesho yako iliyo bora, na Mungu akubariki sana.